Kuna binti mmoja alitoka shuleni kwa kuchelewa na kuamua kukatisha njia ya mkato ili afike nyumbani mapema. Njia hii aliyoamua kuipita ilikuwa inapita katikati ya msitu mmoja mnene na wa kutisha sana. Hivyo binti akaamua kuipita ile njia. Akamwona kwa mbali mwanaume mmoja wa miraba minne akiwa kasimama kama anamsubiri mtu. Binti akasali akisema, Mungu wangu, tafadhali naomba niongoze nipite katika msitu huu wa kutisha salama na bila kuzuriwa na mtu wala kitu chochote. Amen. Binti yule akatembea katika ule msitu wa kutisha mpaka akafanikiwa kumpita yule mtu na kufika nyumbani salama bila kuzuriwa na kitu chochote. Usiku akiwa kakaa anaangalia taarifa ya habari, akamwona yule mtu akiwa kashikwa na polisi kwa kubaka na kuua mabinti zaidi ya wanne siku ile kwa ajili ya ushirikina. Polisi wakasema kwa waandishi kuwa yule mtu alikiri pia kuwa kuna binti mmoja alipita pale masaa kadhaa yaliyopita. Walipomuuliza kwa nini hakumshika huyo binti, akajibu alikuwa akisindikizwa na mwanaume mmoja ambaye alionekana kuwa na nguvu zaidi yake na kumfanya ahofie kupigwa au kuzuriwa. Daima Mungu anatembea nasi kila sehemu, nyakati zote, hata pale tunapojisahau kuomba ulinzi wake. Hivyo basi, jifunze kufurahia ukuu wa Mungu katika maisha yako na kuanzia sasa jitahidi kumshukuru Mungu kwa kila afanyalo maishani mwako. Maana amekuwa akifanya mambo mengi na makubwa sana ambayo mengine hatuyaoni kwa macho yetu bali katika ulimwengu wa roho pekee. Kama umebarikiwa na ujumbe huu, andika amen na share ujumbe huu kwa wenzako ili wote tujifunze zaidi.